Dua tutaongozwa na aliyekuwa kadhi Sheikh Mshali. Karibu sana, utuongoze kwa dua kwanza, kisha alafu tuanze ratiba yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim.
Amin.
Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran Sheikh Mshali. Bwana Mshali alikuwa kwa kadhi, sasa ni mstaafu, na natumai kwamba sote tuko pamoja. Naloliomba hivi sasa, naomba simu zetu tuziweke silent. Kikao hiki ni muhimu sana na kina udharura kwa wakati alhadhir, kwa sababu tofauti tofauti. KEMNAC kama inavyoashiria yenyewe ni Kenya Muslims National Advisory Council, baraza la ushauri la kitaifa la Waislamu nchini Kenya. Ni baraza ambalo lina katiba yake hii, na katiba yake ina nyanja tofauti tofauti. Mojawapo ni kubuniwa kwa ofisi ya mufti. Mbali na haya ambayo yatakuja kujadiliwa kwa kina, ni kwa ufupi tu nataka kueleza harakati ya KEMNAC tokea ilipobuniwa. Sheikh Juma Ngao ndiye mwenyekiti wa kitaifa na vile vile founder wa KEMNAC, nikiwemo mimi pia katika wale waanzilishi, japokuwa sikuwa tena kwa muda mwingi sana, nilikuwa niko nje ya nchi, lakini tokea tulipoibuni ikawa na harakati zake. Lakini mwaka jana nimerudi, alhamdulillah, tuko na shekhe pamoja na kamati ya NEC ambao tunashirikiana katika shughuli mbalimbali. Kuna mambo mbalimbali ya makadhia mbalimbali ambazo kama KEMNAC tumefaulu katika kuziingilia, mojawapo ikiwa ni masala, nitaanzia kwa upande wa Lamu. Tulizungumzia sana na serikali kuu kupitia kwa Chief Minister ambaye ni Bwana Fred Matiang'i katika kupeleka kilio cha wakazi wa eneo la Lamu, ikiwa mojawapo ni la ukataji wa mikoko. Tukaingilia na barua tukatumiwa, katumiwa pia Bwana Kiraiko Tobiko, waziri wa mazingira, katika kufungua shughuli ile ambayo ndiyo kipato cha wakazi wengi katika visiwa vya Lamu. Tukisema Lamu hatusemi ni kisiwa kimoja, kile kisiwa cha Amu ndiyo kikuu, lakini kuna visiwa visiwa kule. Ha?
Chapati ndo kikuu.
Chapati ndio kubwa, lakini sasa maarufu kwa sababu ya kishughuli za kiserikali na mengineyo ni Amu yenyewe. Sasa tukaliingilia lile na tukapata maelekezo, na maelekezo yale baada ya kuwa sisi tunaingilia, tukatumiwa barua kuthibitisha kwamba lile kilio ambacho nyinyi mliletewa na nyinyi pia mlikiona tumekifanyia kazi. Pili, kuna shughuli za poti ya Lamu kule ilikuwa hakuna katika board mwenye asili ya Lamu. Tukaandika barua kwamba lazima katika board of directors kupatikane mwenyeji, na alhamdulillah mapendekezo yaliokuwa yametolewa yalitolewa baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini Muhammad Hashim ambaye alikuwa ni spika wa kwanza wa bunge la kaunti ya Lamu akapata nafasi akaekwa. Tukatumiwa barua kaambiwa, bwana, sasa yule mlikuwa mnaomba Katika wale mliowaomba hatukuweza kuweka wote, lakini mmoja ameingizwa kwenye bodi. Alhamdulillah, kule yuko ambaye aweza kulia kwa kilio cha wenyewe ama wenyeji. Kuna maombi mbalimbali ambayo yalikuwa yametolewa, mojawapo ikiwa ni masala ya wanafunzi wa shule kutolewa hijabu zile. Tumepiga kelele kwa Wizara ya Elimu, tukazungumza na Teacher Service Commission. Alhamdulillah, maelekezo yakaja ni kwamba wasitolewe hijabu watoto wa kike wa Kiislamu hata kama shule wasoma ya Christian. Manake hili tatizo tunalo. Kuna watoto wetu wengine, ndugu zetu wengine wapeleka watoto wao katika shule za Christian, ambapo baadaye hutokezea vurugu vurugu kule. Kwa nini msichana wa Kiislamu avae hijabu mahali kwenye shule ya Kikristo? Ndugu yetu Bwana Zani mara nyingi sana wa mkali sana, kwa sababu anashughulika na Madrasa Network. Ubidi twende mara nyingine tukapige kelele, moja hapo tulikwenda za Jomvu hizi na nyingine humu humu mjini. Na statement tukitoa tunaitoa statement ya kitaifa, na barua tukiziandika tunaziandika za kitaifa. Alhamdulillah, twasikilizwa, ni achievement kwetu sisi. Chengine tukazungumzia ilipokuja kutokezea kadhia ya mahakama ya kadhi, kukazuka kelele kelele, mwanamke afaa kuwa kadhi na nini, tukatoa na sisi statement yetu. Ilikuwa kwa recruitment ianze kufanywa mapema, lakini tukamwandikia Chief Justice Bi Martha Koome, akatujibu akasema tumelizuia zoezi lile, tumesitisha. Kuna wale makadhi ambao walikuwa wameteuliwa pia, ambao walikuwa wametuma maombi yao, lakini kuna baadhi ambao walikuwa kama wameshapata response. Tulikuwa tumepata fununu kwa wengine walikuwa wametumiwa message kwamba wahitajika kwa interview ya pili. Tukaliingilia swala lile lile pia tukastopisha kwamba ikiwa ni advertisement itolewe na shortlisted wote watolewe kwenye gazeti, na kisha baraza, yani yale mashirika ya Kiislamu ambayo ni ya kitaifa, at least kwa na representative atakuwepo katika kamati ya usaili wakati wa interview, kutaka kujua tu kuendelea nini, kwa sababu Judicial Service Commission hakuna mashekhe. Tulipata fununu hakuna mashekhe. Kuna mmoja Jaji Warsame, yeye ndiye alikuwa kwa husika katika kufanyia interview, lakini ikawa imetokea balabala fulani na kidogo ukabila ukabila fulani hivi, ikabidi tuzuie na tukasikilizwa, tukatumiwa barua kwamba zoezi lile limesitishwa mpaka tutakapopata tena maelekezo. Na maelekezo ni kwamba sisi pia tutatumiwa barua ya kuhusika katika swala lile. Ikiwa ni mapendekezo, tumesema ikitolewa itolewe kwa kila mtu, si handpicking. Handpicking katika taarifa za huko nyuma, tarikhi ilikuwepo na watu kufanywa interview, na interviews kutokea mwaka 1959 baada ya almarhum Alhabib Said Ali Badawi kuresign, maanake yeye ndiye mtu alifanywa interview wa mwisho. Alifanywa interview wa mwisho ni Said Ali Badawi. Waliofuatwa ama waliofuata kina almarhum Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui waliwekwa kwa sababu ya kuwa Sheikh Said Ali Badawi amefanya nini? Ameresign. Ikabidi yeye awekwe. Kuwekwa yeye, kisha akapendekeza Sheikh Abdullah Saleh Farsi aweko. Kiukenda baada ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi akaja akaingia Sheikh Nasr Al-Nahdi, baada ya Sheikh Nasr Al-Nahdi amekuja kuingia Sheikh Ahmad Qasim, baada ya Sheikh Ahmad Qasim amefuata Sheikh Said Ahmad Muhdhar Al-Hussein. Hawa mwisho wamefanywa interview, lakini interview yenyewe ilikuwa kwa Judicial Service Commission, ikawa ni kwa wale ambao walikuwa wamependekezwa na yeye alikuwa ni senior wakati ule, ikawa katika wanaokuwa wahitajika kufanywa interview, wengine mwenye tajriba kaonekana yeye anayo, lakini wako wengine hata humu wamo wengine ambao walikwenda kwenye interview na wajua, sitaki kuwataja majina walikwenda, lakini ndio hayo hayo. Lakini sasa taratibu iliyoko ni kwamba tuwapendekeza na tushapendekeza majina ya kwamba iwapo itatokea kwamba kuweko na panel ya wakufanyia tu interview, pia watakuweko watu ambao watakwenda kuwafanyia interview watakaokuwa wafanya kazi watafuta wadhifa wa chief kadhi na naibu chief kadhi. Kwa hivyo hii ni achievement nyingine. Nyingine kwa upande Wa kidini tulifanya mwaka jana summit kubwa sana ambayo iliwakusanya wasomi zaidi ya 40. Wako wengine walioko hapa waliwahi kufika, ambayo ilikuwa ni first summit ya Muslim Scholars. Alhamdulillah walihudhuria na tukatoa mapendekezo tukawasilisha pamoja na MOU ambao tuliituma kwa serikali kupitia ofisi ya rais pamoja na ya mkuu wa mkoa, na tukafikisha na tukajulishwa kwamba haya yote mlioeleza yatafanyiwa kazi. Chengine ni hiki ambacho sasa twakizungumzia cha kuanzishwa kwa ofisi ya mufti. Ofisi ya mufti, sisi kama katiba yetu inavyozungumza, tarikhi katika nchi ya Kenya, cheo cha mufti cha mwisho kilikuwa kuna Sayyid Abdurrahman As-Sagaf Mwenye Abudi, ndiye alikuwa mufti wa mwisho 1921 ama 22, 2021 kwa tarikhi inavyozungumzia, ndio mara mwisho alipokuwa yeye ni mufti. Kukawa na fikra kuja kuanzishwa ofisi ya Chief Kadhi. Yeye alikuwa kipawa tuseme heshima yake kama mufti kutokea mwaka 1900 na 1800 na kitu hapo mwisho mwisho mpaka kufikia 1921. Baada yake kile cheo kikawa abolished. Aliyefuata kuwa nafasi ile aliyeshikilia ni Sheikh Omar Bakore. Alikuja kushikilia kama si mufti lakini akawa chief kadhi wa kwanza. Ni bwana kutoka Lamu huyo, mtu mzima. Na ndio baadaye wakaja wakashikilia wengine mpaka kina Sheikh Alamid bin Ali Al-Mazrui ambaye alichukua from 1936 ama 1937, 36 37 mpaka 1947 alipofariki. Kwa hivyo muda ule wote yeye alichukua nafasi kwa sababu alikuwa ni kadhi wa Mombasa, akiwa yuachukua nafasi ile ile ya mufti, mara nyingine kukaa mahali ambapo alikuwa akikaa mufti. Ofisi ile ya mufti ilikuwa ikilipwa mshahara na serikali wakati ule. Na baada ya kutokea kwamba Sheikh Mwinyabudi ama Said Abdurrahman Asagaf ni aidha baada ya kufa ama aliresign. Tarikhi hapa ina utatawili, lakini kulikuwa kuna masala fulani ambayo yalikuwako yapunguzwa, kwa sababu serikali ya Mwingereza ilivyozungumza ni kwamba twalipa serikali kumlipa mufti wa Waislamu katika koloni ya ninino ile ilikuweko, lakini huyu ilikuwa tusimlipe sisi, ilikuwa afaa kulipwa na Sultanate of Oman, sisi kama British ambao ni representative. Kukawa na masala ya kumpunguza punguzia baadhi ya allowances zile na majukumu yake fulani, ikatokezea tokezea matatizo matatizo, na ndio maana hata Sheikh Omar Bakor alipokuwa hapa nafasi ile akasema yale alikuwa akifanywa Mwenye Abudi na mimi nifanyiwe yale yale, kwa sababu hakujaanzishwa ofisi ya Chief Kadhi, mimi nashikilia nafasi ile, lakini pia mwanipa uchief kadhi kwa sababu ya nini? Ya nafasi ambayo nyinyi mnaibuni, lakini naomba nipe majukumu yale yale alikuwa akifanya yule. Kukatokezea mivutano mivutano mpaka 1927 mpaka 1932 kukawa hakuna jambo la muamala mzuri, ikawa kuna mvutano baina ya Sultanate of Nino Zanzibar pamoja na upande wa serikali ya Mwingereza katika swala hili la kuangalia ofisi ya mufti na chief kadhi. Haya ni mambo ambayo documents zipo. Ikiwa itakuwa kuna mtu ataka maalumati yale yale, mimi nitakuja kumrushia, sema document ambayo itajika, ukakae makini usome, uangalie namna ilivyokuwa mahakama ya kadhi kutoka ilipoanza na nyuma yake ofisi ya mufti ilikoko vipi mpaka kufikia leo ofisi ya mahakama ya kadhi iko kivipi. Jingine ambalo ni achievement kwetu sisi kama KEMNAC ni kuingilia swala la Waqf Commission. Waqf Commission, baadhi ya wenzetu walioko hapa ambao ni founders wa KEMNAC na members walikuwa katika Waqf Commission iliyovunjwa kwa sababu ya mpaka ipitishwe ile act mpya. Alhamdulillah imeshapita kule bunge, angojea tu saini ya rais Ipate kuidhinishwa Waqf Commission. Waqf Commission mpaka 1958 ilikuwako ni masala ya pwani peke yake. Nao ile act ya kitambo ikizungumzia upwani peke yake. Kwa hivyo Waislamu walioko bara katika Waqf Commission ilikuwa haiwagusi katika zile aukafu zao, yazungumzia huku peke yake. Lakini alhamdulillah iliyoundwa mwanzo komiti ya kuangalia zile matatizo yaliyo kwenye wakfu iliundwa ikawa na kina Dr. Abdullah Khairi na wengineo, kina Profesa Naji walikuweko katika ile komiti na kina Profesa Boga, waliweza kupeleka mapendekezo yao kulingana na ile tume ilivyozunguka yao, ile komiti, si tume, komiti ilivyozunguka kukusanya maoni pamoja na yale ambayo mapendekezo ambayo wameyatoa, wakapeleka, ikaenda ikajadiliwa bungeni. Cha kusikitisha ni kwamba mara nyingi wabunge wetu Waislamu, sijui ni udhaifu ama ni vipi, jambo la Waislamu mara nyingine wengine hata hawashughuliki. Unakuta swala hili kuna wasio Waislamu walilifanyia bidii na kulipigia, tuseme kulipigia debe kule bungeni mpaka ikapita, ambao si Waislamu. Hapa kuna dada mmoja, dada Zulekha yule women rep wa neno upande wa Kwale, amefanya bidii sana, amesimama kidete sana swala hili, na mwingine aliyeingilia pia ni Abdulsamad. Kwa hivyo pia tofaa tuwashukuru wale walioingia, lakini wengi hawakushughulika ambao ni Waislamu. Lakini alhamdulillah imepitishwa bungeni, yangojea saini ya rais ili itawazwe tena tume ile ambayo ilikuwa iko, lazima imalize majukumu yake yale ambayo ilikuwa imebakia. Nafikiri itakuwa ni muda wao, pengine ni either itakuwa new, kwa sababu ikishapita acting kuonyesha kwamba sheria yaanzia kuanzia pale ilipotiwa saini. Sasa huenda wakapata nafasi pengine ni miaka 3, nafikiri miaka mitatu mitatu ile miaka 3 kisha wachaguliwe wengine. Kwa hivyo hii ni achievement kwetu sisi kama KEMNAC kwa juhudi ambazo imeyafanya katika kulipigania swala la wakfu, na alhamdulillah imetambulika kwamba itafanya kazi Kenya nzima kwa sababu iko kwenye katiba. Ikiwa kwenye katiba ni ya nchi nzima, haichagui kwamba ni Waislamu kutoka pwani peke yake. Ile tume ilizunguka sehemu mbalimbali, kwa hivyo wakfu itaangaliwa kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya. Chengine ambacho hivi leo kitafanyika ni kubuniwa kwa ofisi ya mufti. Hii ya mufti kwa sasa yataelezwa maelezo zaidi na bwana chairman wakati tutakapokuwa tumeshafungua rasmi, kwa sababu nikilianza kulizungumzia itakuwa nalitoa utamu na itakuwa si stahiki kufanya vile, kwa sababu maelezo zaidi yataelezwa na yeye kulingana na protokali vile ambavyo imeandaliwa ya kufanya shughuli. Kwa hivyo ndugu zangu, KEMNAC si chama kidogo. KEMNAC iko Kenya nzima, kaunti zote. Nyote mliokuja hapa ni ithibati ya kuonyesha Kenya Muslims National Advisory Council iko well represented kwa kila county na kila region. Taratibu zilioko ni kwamba kutakuwa na ofisi ile ambayo itahusisha baadhi ya ofisi za serikali, kwa sababu ni lazima jambo hili liweko. Nitawaleta tu briefly kwa upande wetu wa Tanzania ili kusubiri wenzetu, ni kwamba ofisi ya Mufti Zanzibar iko very active kwa sababu iko katika ofisi ya rais kule, na kisheria Mufti ndiye anayetambulika mpaka kutangaza mwezi na mambo mengine. Ya masala ya ukadhi ama mahakama ya kadhi hauhusiani na mufti, japokuwa wana ushirikiano, kwa sababu kule masala ya ofisi ya mufti pamoja na Baitul Mali iko chini ya mufti, na ile ya nafikiri inaitwa Public Trustees, kwetu wengine inaitwa Kabil Wasil, sio Kabil Wasil, nafikiri wazee wengi sana wanajua hiyo. Ile ni kwamba pengine kuna mtu ana mali yake lakini hakuna mrithi. Mojawapo Bwana Kadhi anaweza kunisaidia katika swala lile.
Na nafikiri hii ni mojawapo katika majukumu ambayo huwa yako kwa ofisi ya mufti, hayako kwa kadhi, kwa sababu kwa kadhi ni kwenye kuhukumiana huko, lakini kule majukumu yale yanapelekwa kuangaliwa mali ile ya mtu ambaye hana warithi inakwenda vipi katika kufaidisha Waislamu na mambo ya Kiislamu. Ofisi ya mahakama ya kadhi iko kando na ya mufti iko kando. Zanzibar nimeshakuweko kule, Tanzania nimeishi miaka 10 nikifanya kazi. Kwa hivyo moja katika mambo nilikuwa nikiyafanyia sana utafiti iko ni haya. La pili, Tanzania bara Waislamu ni wengi kuliko Zanzibar kwa takwimu zao. Waislamu walioko Tanzania bara ni wengi kuliko walioko Zanzibar, lakini asilimia 90 walioko Zanzibar ni Waislamu kuliko wachache wa Kristo. Wako wachache wa Kristo, lakini pia ukichunguza utakuta wengine murtadini. Nilipata kuzijua nyingine hizo, lakini asilimia ndogo ni ya Wakristo. Kwa hivyo huku Tanzania bara ikawa hakuna mahakama ya kadhi. Siku zote mufti aliyoko Tanzania bara kutokea huko nyuma ni kama vile kuwa na Kenya tulikuweko, samahani, tulikuwako na Supreme Council of Kenya Muslims, lakini Supreme Council imeanzishwa baada ya kuwa kulikuwa kuna NEWCAM, wengine Sheikh Ali Al-Maawi. NEWCAM ndio ilianza kwanza, kisha ikaja Supreme Council. Supreme Council ilianza 1972. NEWCAM ilikuwa from 60s. Baada ya Kenya kupata uhuru kwa ukaanzishwa NEWCAM baada ya kuvunjika East Africa Muslim Welfare Society Tanzania, ambayo ilikuwa inaanzishwa na Sheikh Hassan bin Amir kule, ambaye baadaye alikuwa kwa mufti wa Tanzania zama hizo za huko nyuma. Almuhimu, hapa kulikuwa kuna Supreme Council ambao ni umbrella body of all Muslim organizations in Kenya, lakini hawakuwa na ofisi ya mufti, walishindwa kuibuni ofisi ya mufti katika katiba yake, na ndio maana tumpata nafasi nzuri sisi ya kupita. Kwa nini? Wenzetu Tanzania bara iliyofanya kazi kwa ofisi ya mufti pamoja na mahakama ya kadhi ni BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania, BAKWATA. Kwa hivyo yule mufti aliyoko Sheikh Abubakar bin Zubair Ali bin Zubair, Zubair bin Ali yule Tanga Korogwe pale, yule bwana akiingia mwanzo alikuwa kwa Sheikh Simba yule alifariki, Shaban bin Simba. Yule alikuwa kwa BAKWATA akawa ni mufti, kisha akawa ni kadhi mkuu. Ilipokuja kutokezea kwamba kadhi mkuu hakuna katika katiba, ikaenda kelele kelele, wakaja wakaanzisha baraza lao la taifa la katiba kama ilivyofanyika Bomas hapa. Walipokwenda kule bungeni kutaka kuipitisha, ikapingwa. Ile si kupingwa mahakama kadhi, ikapingwa ile katiba mpya kabisa ambayo ikaongozwa na Jaji Warioba, ikapingwa. Kupingwa ni kwamba haikufaulu, lakini wakarudi tena Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wakarudi wakasema bwana, sasa nafasi sisi kuanzisha mahakama ya kadhi. Ikapita mara moja, kwa sababu katika baraza lao mufti na wale wa mufti wa mikoa kama tutakavyofanya sisi leo hapa ni wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania. Wale mamufti wote wa mkoa wakafanywa ndio makadhi wa nini wa mikoa, na wale walio katika counties ambao ni katika mabaraza ya wilaya kule wakafanywa ni mamufti wa wilaya pamoja na makadhi wa wilaya. Sasa sisi tunao mahakama ya kadhi, lakini ofisi ya mufti hatuna. Mahakama ya kadhi sisi tulionayo, chief kadhi, moja katika majukumu yake la kutangaza mwezi si la chief kadhi. Haiko katika sheria, nafikiri bwana kadhi aweza kunisaidia. Haiko katika sheria kwamba chief kadhi yeye ni mtangazaji wa mwezi, lakini imekuwa traditional adopted from 1960s kwamba chief kadhi ndiye atangaze mwezi Kenya. Sheikh Muhammad Kasim, nakumbuka hata katika baadhi ya vitabu nilivyosoma amekuwa akitoa kutangaza mwezi, na vile vile Riadha Lamu ikawa nao pia ikitangaza mwezi kupitia taasisi ile. Kumekwenda mpaka kuja kuingia Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Maanake Sheikh Muhammad Kasim aliresign kumpisha Sheikh Abdullah Saleh Farsi kwa sababu ya matatizo alikokuwa nao, moja wapo ni ugonjwa wa macho, akawa haoni tena vizuri.
Ikabidi Sheikh Abdullah Saleh Farsi kuchafuka Zanzibar, alipokuja zake huku yeye akapendekeza kwa njonjo huyu awe Chief Kadhi Kenya. Ikapitishwa kwa Mzee Kenyatta, Chief Kadhi akatoka Zanzibar, Sheikh Abdullah Saleh Farsi akaja hapa Chief Kadhi. Lakini si kwamba ali apply, aliletwa hapa Kenya ikiwa ni independent country baada ya kupata uhuru. Kwa hivyo alikuja hapa kwa pendekezo la Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui kwamba ni mwanafunzi mwenzake, swahibu yake na mengineyo, ikabidi ampendekeze. Kwa hivyo handpicking ilianza wakati ule. Sasa imekwenda kwamba tangazo wa mwezi na Chief Kadhi, okay, kulikuweko na wrangles zile watu kugombana gombana na nini, lakini wakati wa Sheikh Abdullah Saleh Farsi kidogo kulikuweko kuna ile watu ku ihtiramu ile ilikuwa iko zaidi. Alipokuja kuingia Sheikh Nasor Nahdi kukaa na mivutano mingi sana from 1982, yule ali resign 79, ali staff 79 Sheikh Abdullah Saleh Farsi. 80 81 yule akawa ni acting, kisha kapasishwa Sheikh Nasor Nahdi. Ameendelea Sheikh Nasor Nahdi mpaka kuja kuingia Sheikh Ahmad Kasim. Bado kikaa kuna mivutano mivutano ya mwezi. Nakumbuka nikifanya program, mimi by profession ni journalist na ni broadcaster. Nimeshafanya vipindi vingi tokea nikifanya Iqra Nairobi, masala haya ya namna gani tutakavyoondoa matatizo haya, mpaka nimekuja kufanya kazi Radio Rahma, nikianzisha Radio Rahma nikawaita wale wale mashehe kuja kuzungumza. Sheikh Ahmad Kasim Al-Mazrui nifanya naye kipindi, akasema tatizo la mwezi mimi sina tatizo ikiwa angekuwa kuna mufti wa kufanya. Mwaka 2004 nilipokuwa bado niko Iqra Nairobi, nikajaribu kushawishi wanavyuoni kule kwamba kwa nini hatui na ofisi ya mufti. Tulipokuwa tukizungumza zungumza sana kwenye redio kina Sheikh Ibrahim Lidhome na wengineo, jamii ya Mosque wakapendekeza, wakasema sisi tuko tayari kudhamini ile kongamano ikiwa itapatikana. Mmoja katika ambao alitoa mawazo na kuandika majina ya watu, niliandika mimi nikapeana majina kwa sababu nilikuwa nikipiga debe swala lile. Baada ya kupendekeza majina wakaja wakaitwa wanavyoni mbalimbali, wakaenda kukutana Makindu pale, wakakaa siku tatu kutafutwa mufti. Ikafeli kupatikana mufti kwa sababu mbalimbali. Mojawapo waliokuwa wamependekezwa mwisho wawe mamufti walikuja wakapatikana watu watatu. Wa kwanza ni almarhum Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, wa pili ikawa ni Sheikh Fatahuddin Thangal, huyu ni mulhiquddini wa religious attaché Saudi Arabia Embassy Nairobi, yuwafanya kazi yeye na kina Sheikh Muhammad Swalihu. Na mwingine ni Daktari Muhammad Othman, yule alianzisha RAF University. Kwa hivyo katika walioanzisha hii wakawa wamependekeza wale wawe mamufti, lakini katika watatu waliobakia wakachujwa nao. Kulikuwa na wanavyoni mbalimbali, almarhum Ustadh Harith alikuweko na wengineo wanavyoni mbalimbali walikuweko, kina Sheikh Bahsani walikuweko na wengineo, lakini ikafeli kwa sababu ya mambo fulani. Sheikh Msallam akatolewa kwa sababu mbalimbali. Nataka kugusa udhkuru mahasina mautakum, ndivyo tusiangalie zaidi. Yeye akatolewa, akabakia Sheikh Fatahuddin Thangal pamoja na Sheikh Dr. Muhammad Othman. Hao wawili nao wakawa elimu zao inaonekana ni wasomi, lakini kilichofanya ni kwamba wao si muqimun, wao ni watu wana residence mbili za nchi mbili, kama dual citizenship. Sheikh Fatahuddin ana India na ana ya Kenya. Dr. Muhammad Othman ana ya Canada, sijui kama ni UK pamoja na hapa. Ikabidi wakachujwa, wakaambia bwana, hawa hawafai kwa sababu si wa Kenya, sisi tunataka mtu wa Kenya. Kwa hivyo nao ikafeli. Ilipofeli kukaanzishwa makundi, yakaanzishwa vyama kutaka kuwabuni mamufti. Nakumbuka mwisho ikaja ikapitishwa, akawa amechaguliwa Sheikh Khalfan Khamis aliyekuwa kwa Jamia Mosque imam na khatib, akachaguliwa kwamba yeye awe ni kama mufti na manaibu wake kutoka region 8. Mmoja nakumbuka Sheikh Abu Hamza alikuwa kwa yumo na Said Abdul Qadir Muhammad Ahmad Muhammad Adnan Al-Ahdali. Kwa hivyo hao nao wakawemo. Kwa hivyo ni kwa ufupi tu ambao nawagusia ni mambo ambayo walikuwa tukizungumzia kuhusu ofisi ya Mufti. Wakati wenda na alhamdulillah ndugu zetu ambao wameshafika, natoa dakika chache sana ili kujitambulisha ambao wameingia sasa hivi, ili niweze kutoa nafasi achievements nilizozungumzia za KEMNAC mpaka kufikia hapo nimezigusa. Basi inshallah nataraji tutakuwa pamoja hadi kukamilisha zoezi hili ambalo ni muhimu sana kwa siku ya leo kitaifa. Vyombo vya habari viko hapa kwa ajili yetu kumtawaza mufti pamoja na manaibu wake katika kila kaunti na wale wanane. Cha zaidi wale walioingia sasa hivi, kama kuna dharura mtu atapanda juu kwa upande wa huku juu, ukitoka tu hapo juu kama kuna ndo msalani huko, kwa hivyo mtu atakwenda kujisaidia nako.